Ninamshukuru Mungu kunipa neema tena ya kushirikiana siku ya leo. Ninambariki Mungu amenipa neema na kibali cha kuwapo tena mbele ya madhabahu yake. Shukuru Mungu kwa rehema zake na mshukuru Mungu kwa fadhili zake. Tunaendelea na neno letu maombi yenye upenyo. Ikiwa leo ni siku yetu ya tano, tunaendelea na mafundisho yetu maombi yenye upenyo. Leo tunakwenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza. Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie siku ya leo maombi yenye upenyo. Na kitu pointi ambayo tunatembea nayo ni kumuulizia Mungu, kuna nini kipo nyuma ya changamoto? Nini kipo nyuma ya jaribu? Nini kilicho nyuma ya vita yako? Maombi ya kutafuta uso wa Bwana yana tafsiri pana. Pointi yetu ya msingi ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu. Daudi alikaa aliomba miaka 3. Ndani ya maombi ya miaka 3 hajaona matokeo. Kisha Daudi akafanya maamuzi ya kutafuta uso wa Bwana. Alipoingia kwenye maombi ya kutafuta uso wa Bwana, Mungu akamwambia Daudi, ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa alitafuta kuangamiza hawa Wagibeoni. Wagibeoni ni kabila moja, ni ukoo mmoja ambao Sauli alitafuta kuwaua. Baada ya kutawala hawa, waliapiana na Joshua miaka ile wanaingia Kanani, walifanya hila, wakasema tunatoka nchi ya mbali, wakafanya hila na Joshua akaingia kwenye mtego wao, akafanya agano la amani, wakakaa katika Israeli kwa sababu waliapiwa kwamba watakaa nao kwa amani. Sasa Sauli katika kipindi cha ufalme wake akatamani kuwaangamiza. Sasa ndani ya ile vita ya kuangamiza, ile damu ilipogusa ardhi ikasababisha ukame wa miaka 3. Daudi alikuwa akiomba, alikuwa akiomba sana, asema alikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana, Bwana akasema. Kipindi kingine anaomba ile miaka 3, wakati anaomba alikuwa akiomba mvua inyeshe. Wakati anaomba mvua inyeshe, haikunyesha. Mwisho akasema akautafuta uso wa Bwana. Alipotafuta uso wa Bwana, ndipo Bwana akamwambia Daudi, changamoto ya kutokunyesha kwa mvua, mfalme aliyekutangulia alitafuta alimwaga damu. Hiyo damu imesimama kwenye ardhi, na kwa sababu ya hiyo damu mvua imezuiliwa. Oh, Daudi aliposikia alitengeneza na Wagibeoni, alifanya upatanisho na Wagibeoni. Walipowabariki, walipokuwa na amani, mvua ilianza kunyesha. Pointi yangu sio swala mvua, pointi yangu sio Wagibeoni, pointi yangu ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu yanavyoleta upenyo katika maombi. Maombi ya kutafuta uso wa Mungu yanaleta upenyo. Nimejifunza hili kwamba mara nyingi napokuta kuna changamoto nahitaji kuomba, kabla ya kupeleka hilo hitaji, kwanza na utafuta uso wa Bwana. Kwenye hili kuna nini? Nini kipo ndani yake? Nini kimejificha? Kuna kitu gani kipo nyuma ya hili? Kuna vita gani iko nyuma ya hili? Oh, Bwana anaposema akatoa na maelekezo na tafsiri, maombi yanakuwa ni mepesi sana. Toka nimejifunza habari ya kutafuta uso wa Bwana, imenipa kuona matokeo ya maombi kabla sijaomba. Lakini Bwana anaambia mwanangu, hili unaloliomba bado majira yake. Omba, lakini majira kukupa bado, kwa sababu ya 1, 2, 3. Oh, yeye anasema hii ni mapenzi yangu kukupa, lakini kuna upinzani. Omba kushughulikia upinzani. Kwa hiyo nimejifunza Kukaa na Bwana, kutafuta uso wa Bwana. Na nimepata upenyo sana kwenye maombi, nimepata upenyo sana kwenye maombezi, nimepata upenyo sana mara nyingi. Kwa nini? Unapotafuta uso wa Mungu unapata matokeo ya maombi kabla hujaomba, unapata maelekezo ya maombi kabla. Sababu Daudi amepoteza muda miaka 3 anaomba hakuna mvua, lakini alipopata ufahamu, alipopata maarifa ya kutafuta uso wa Bwana, oh, mvua ilinyesha. Mungu alimwambia sababu ya kutokunyesha mvua. Alipoambia sababu kutokunyesha mvua, akapata maarifa ya kushughulikia chini kutokunyesha mvua, na mvua ikanyesha. Acha nikutie nguvu mtumishi wa Bwana. Yamkini una maombi umeomba siku nyingi, huoni matokeo mazuri. Kuna maombi umesema nayo mbele za Bwana kwa nyakati na majira mbalimbali. Oh, hujaona matokeo mazuri. Acha nikutie nguvu tena leo. Iko nafasi nyingine ya kutafuta uso wa Bwana. Mwambie tu Bwana, kuja kutafuta uso wako. Kuna nini kipo nyuma hili jaribu? Kuna nini kipo? Wengine anapita kwenye maombi muda mrefu, Mungu anamwambia tatizo lako hujawahi kusamehe. Kuna mtu amekukosea, umeshindwa kumsamehe, maombi yako yamezuiliwa. Kwa hiyo anapotengeneza, anaposamehe, oh, maombi yanajibiwa. Mwingine anaambia kwenye hili kuna hili, kwenye hili au hili unaomba tofauti na mapenzi yako. Kwa hiyo tafuta, omba maombi ya kutafuta uso wa Bwana, utapata matokeo ya maombi mazuri hata kabla hujaanza kuomba. Bwana atakupa maelekezo, atakupa nini cha kufanya, sababu sitamani upoteze muda kama Daudi. Hebu najifunza neno hili, hebu tafakari pamoja nami. Hivi ni kwa nini Daudi asinge utafuta uso wa Bwana wakati kama umeanza mwaka wa kwanza? Yaani pale pale angeutafuta uso wa Bwana, hii miaka 3 isingefika. Angepata majibu mapema na yasingemfanya akae muda mrefu pale. Lakini kwa kuchelewa kutafuta uso wa Bwana amechelewesha muujiza wake, lakini amechelewesha maisha ya watu kupokea majibu yao, kwa sababu aliomba kwa ajili ya taifa kama mfalme. Kumbe angeomba mapema, hata watu wasingeathirika na njaa. Ile njaa imewaathiri kwa miaka mingi. Kwa sababu nini? Daudi hakutafuta uso wa Bwana mapema. Na wewe hujachelewa, acha tuombe na Mungu akupe neema na kutafuta uso wa Bwana. Na Mungu unapotafuta uso wake, Mungu ajifunue, akupe maelekezo kabla ya kuomba, ili upate majibu hata kabla hujaomba, ili unapoomba uombe kwa imani ukitarajia matokeo ya ushindi. Kwa nini? Unapotafuta sababu unapata matokeo ya maombi hata kabla hujaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nakushukuru tena kwa neema ambayo umeachilia siku ya leo. Baba, naungana watoto wako ambao wamesikia hili neno katika siku ya leo, kuendelea kutafakari mbele zako e Bwana, kwa habari ya maombi yenye upenyo. Ona, Daudi alisimama kwa maombi miaka 3, mvua haikunyesha, lakini alipotafuta uso wako e Bwana, Bwana wa majeshi ukamwambia Daudi, sababu ya kutokunyesha na mvua ni kwa sababu kuna damu imemwaga isiyokuwa na hatia kwenye ardhi. Alipoingia kwenye maombi ya matengenezo, damu ilinyamazishwa kimya, mvua ilianza kunyesha na Bwana ukairidhia nchi. Baba, nasimama kwa ajili ya watoto wako ambao wamekaa kwenye maombi muda mrefu, hawajaona upenyo kwenye maombi, lakini kuna vitu havijakaa sawa. Wamekaa kwenye maombi kwa nyakati tofauti, lakini kuna vitu wamefeli. Oh, ni kwa sababu kuna vitu vimezuiliwa, ni kwa sababu kuna vitu vimegoma, ni kwa sababu kuna kitu kiko nyuma ya changamoto yake, kuna jambo liko nyuma la jaribu lake. Sasa Baba, ninaomba mbele zako, achilie hekima na maarifa kwa watoto wako, waweze kutafuta uso wako, wapate maelekezo yako, kama Daudi alipotafuta uso wako, ukamwambia Daudi, mvua haijanyesha kwa sababu kuna damu isiyokuwa na hatia imemwaga na mfalme aliyetangulia kabla yako. Yamkini kuna damu kwenye familia wako, mabinti zetu wamemwaga damu isiyokuwa na hatia, wametoa mimba. E Bwana, yamkini kuna mambo kadha wa kadha yamekwamisha maombi yetu. Baba, nasimama mbele ya madhabahu yako nikiomba, fumbua macho ya watoto wako wale wanakulilea usiku na mchana, lakini wamekosa upenyo. Baba, ni majira ya kutafuta uso wako, ni majira ya kuulizia, Mungu, kuna nini nyuma hili jaribu? Baba, kuna nini nyuma hili pito? Baba, kuna nini juu ya hii changamoto? Maana kule kwa Martha na Mariam walisema ugonjwa usi kwa ajili ya mauti, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu atatukuzwa Katika huo Baba yako mapito mengine umeruhusu kwa utukufu wako Baba, ili tunakopita ukituvusha. Oh, jina lako litukuzwe. Kama Lazaro alikufa maiti ya siku 4, baada ya kufa siku 4 ulitukuzwa ulipomfufua. Alipofufuka Mungu ulitukuzwa. Yamkini kuna mapito tunapitia mwaka kwa mwaka, e Bwana, yamkini kuna majaribu tunapitia mwaka kwa mwaka, e Bwana, lakini ndani ya haya majaribu, oh, ni kwa sababu nataka utukuzwe katika hayo. Hata alipopita kwenye bahari ya Shamu Baba, kulikuwa kuna mahali pa kupitia, lakini ukasema utatukuzwa kupitia jeshi la Farao. Baba, ulipokuja pale uligawanya bahari, jina lako likatangazwa ni Mungu mwenye kugawanya bahari. Walipowafuata ukawatosa katikati ya bahari, ukatukuza kupitia hayo. Ingawa ni jaribu, mbele kuna bahari, nyuma kuna majeshi, hawakuona namna ya kukimbia, lakini Bwana alitaka utukuzwe kupitia ule muujiza. Yamkini Bwana yako mambo tunapitia, lakini unataka Baba haya mambo yawe magumu kwa kiwango hiki, ili unapotuvusha utukuzwe katika hayo Baba, katika jina la Yesu. Baba, jifunue kwetu Baba. Baba, tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana, jifunue kwetu, ukaseme nasi Bwana, ukaseme nasi juu ya mapito tunayopita, sema nasi juu ya majaribu tunayopitia, sema nasi juu ya changamoto tunazopitia Baba, ukaseme nasi ili tujue mapenzi yako katika hayo tunayopitia, ili tujue mashauri yako katika haya tunayopitia, ili tunapovuka Baba ukatukuza katika jina la Yesu. Lakini kuna mambo mengine yamesababisha na madhaifu na mapungufu mbalimbali kama ilivyotokea kwa Daudi. Baba, ikiwa kuna changamoto zimesimama nyuma ya majaribu, nyuma ya mapito Baba, na kuja ni sasa kwa ajili ya watoto wako Baba, ukaseme na apate kushinda katika majaribu, apate kushinda katika misiba hiyo, apate kuona wokovu wako, apate kuona msaada wako katika jina la Yesu Baba, na kwa damu Yesu na kushukuru na Mungu umesikia. Achilie hekima na busara watoto wako Baba, ukafunulie siri ya mapito yanayopitia, kuna kitu gani kipo nyuma yake, ili wapate kusimama kwenye maombi yenye kuleta matokeo ya ushindi. Baba, sema lakini ipo nyuma haya majaribu, wapate matokeo ya kushinda kwenye haya majaribu katika Yesu kwa damu na Mungu aliye hai. Amen, amen. Na Mungu akubariki, Mungu akutunze. Leo ni siku yetu ya tano, Bwana akitupa neema tutakuwa na siku ya kesho pia tutaendelea. Mungu akutie nguvu, endelea kufuatilia maombi haya, lakini endelea kujitia nguvu kwa Bwana, endelea kuomba. Tunapata ufunuo wa maombi haya, mafundisho tunayojifunza kwa ufupi, lakini yanatupa ufunuo zaidi wa maombi, ili tupate maombi yenye upenyo katika jina la Yesu. Mungu wangu akutie nguvu. Amen. Glory to God, glory to Jesus.